Na ninaamini kuwa kama umefika mahali hapa, una imani kabisa ati shida zako zinafika mwisho leo. Bwana Yesu asifiwe. Na matatizo yote ambayo umebebeshwa na watu wabaya na nila zao ni lazima uziweke chini siku hii ya leo katika jina la Yesu Kristo. Na kama kuna maagano ambayo inatawala njia zako, maagano ambayo inatawala kazi ya mikono yako, maagano ambayo inatawala afya yako, maagano ambayo inatawala ndoa, familia, chochote kile ambacho kinaitanishwa na jina lako na nyumba yako, siku hii ya leo kila maagano inavunjika katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na laana zote ambazo zinafunga milango mbele yako wakati wako wa kuinuliwa, laana na sauti za wachawi zinanena kinyume na maisha yako, hizo sauti zote tunaziangusha, tunaziharibu katika jina la Yesu Kristo. Na maneno yote yaliyonenwa ambayo yanatawala kazi ya mikono yako, yote tunaibomoa siku hii ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Leo ni lazima uwe huru.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha yako ni lazima sasa ianze kuwa na mwelekeo.
Yes.
Ni lazima kuwe na nuru katika maisha yako siku hii ya leo.
Amen.
Giza ni lazima liondoke katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Sema nyuma yangu, Bwana Yesu, tunaomba kinyume na nguvu za wachawi.
Bwana Yesu, naomba kinyume na nguvu za wachawi.
Tunaomba kinyume na nguvu za wachawi na waganga na watu wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo hata kama haujui mchawi yeyote, wewe omba. Usinyamaze ati wengine wanaomba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maagano ambayo wewe tu ndiwe unaweza kuvunja kwa mdomo wako mwenyewe, kwa sababu maagano mengine ni mtu aliweka mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulijiwekea maagano, lakini haukujua nguvu za maneno. Kuna watu ambao walikuwa na urafiki na watu na wakasema wewe, unajua kuna wakati ambapo watu wanaweka mzaha, wewe ukakuwa debafu. Watu wanasema mara moja na wanamalizia hapo. Na hiyo ni agano. Inasema wewe hautawahi kufa kama mimi niko. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni maagano ambayo inafunganisha your spirit ama soul yako na yule mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wengine kwa sababu ya vile love ilikuwa imechacha, kuna maneno ambayo uliweka, na hata kama haukufunga au kuweka pete, hata watu wengine waliweka zile za nyasi na wakaweka kwa mikono. Na ikawa, unajua agano, it does not matter in the physical, but it matters more in the spirit.
Yes.
Hata kama ni usi uliweka kwa mkono na ukaweka agano na huyo mtu, huyo mtu hata siku hii ya leo anaweza kuwa anazuia wewe kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama kuna maagano ambayo inasimamishwa kinyume na maisha yako, tunaivunja siku hii ya leo katika jina la Yesu.
Amen. Yes. Amen.
Na sio lazima ujue wachawi wa kwenu, na sio lazima hata uwe umelogwa, lakini wewe amini, kwa sababu tumekuja hapa kwa imani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Sema Bwana Yesu, siku hii ya leo nimefika chini mbele ya madhabahu yako ili utawale njia zangu na utawale nafsi yangu, ili milango yangu ambayo imekamatwa iweze kuachilia, iweze kuachiliwa katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, siku hii ya leo nimefika madhabahuni mwako ili utawale njia zangu na utawale nafsi yangu, ili milango yangu ambayo imekamatwa iweze kuachiliwa, iweze kuachiliwa katika jina la Yesu.
Maagano yote ambayo imewekwa kinyume na maisha yangu siku hii ya leo, maagano ya waganga, maagano ya wachawi, maagano ya manabii wa uongo ambayo inanena kinyume na maisha yangu, ninaivunja siku hii ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Maagano yote ambayo imewekwa kinyume na maisha yangu siku hii ya leo, maagano ya waganga, maagano ya wachawi, maagano ya manabii wa uongo ambayo inanena kinyume na maisha yangu, ninaivunja siku hii ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Kutoka leo nimeharibu mipango yote iliyowekwa kinyume na maisha yangu.
Toka leo nimeharibu mipango yote iliyowekwa kinyume na maisha yangu.
Nimevunja madhabahu yote iliyosimamishwa kinyume na maisha yangu.
Nimevunja madhabahu yote iliyosimamishwa kinyume na maisha yangu.
Utawala wote mbaya uliowekwa kinyume na maisha yangu na watu waovu na watu wenye chuki na watu wenye wivu na watu wenye madhabahu mbaya.
Utawala wote mbaya uliowekwa Kinyume na maisha yangu na watu waovu na watu wenye chuki na watu wenye wivu na watu wenye madhabahu mbaya.
Siku hii ya leo ninakuja kuiangamiza, ninakuja kuiharibu katika jina la Yesu.
Siku hii ya leo nimekuja kuiangamiza, nimekuja kuiharibu katika jina la Yesu Kristo.
Mikono yangu hii, kama kuna laana ambayo nimewekewa kwa kazi ya mikono yangu, siku hii ya leo ninavunja kila laana kinyume na mikono yangu katika jina la Yesu Kristo.
Mikono yangu hii, kama kuna laana ambayo nimewekewa kwa kazi ya mikono yangu, siku hii ya leo ninavunja kila laana kinyume na mikono yangu katika jina la Yesu.
Maagano yote kinyume na kazi yangu ninaharibu leo, ninavunja leo, ninaiondoa leo katika jina la Yesu.
Maagano yote kinyume na kazi yangu ninaharibu leo, ninavunja leo, ninaiondoa leo katika jina la Yesu.
Misingi yote mbaya ambayo nimewekewa nisiweze kuwa na maendeleo, kutoka siku hii ya leo, kila misingi miovu yote ninaiharibu katika jina la Yesu.
Misingi yoyote ibaya ambayo nimewekewa nisiweze kuwa na maendeleo, toka siku hii ya leo, kila misingi miovu yote ninaiharibu katika jina la Yesu.
Kila pahali ambapo majina yangu imeandikwa kwa madhabahu ya wachawi, kwa madhabahu ya waganga, kwa madhabahu ya manabii wa uongo, na kwa madhabahu ya mizimu, madhabahu ya majini, siku hii ya leo ninatoa majina yangu kwa kila madhabahu ambayo si ya Mungu, majina yangu na ya watu wa nyumba yangu, siku hii ya leo ni lazima ibarikiwe.
Kila pahali ambapo majina yangu kwa madhabahu ya wachawi, kwa madhabahu ya waganga, kwa madhabahu ya manabii wa uongo, kwa madhabahu ya mizimu, madhabahu ya majini, siku hii ya leo ninatoa majina yangu kwa kila madhabahu ambayo si ya Mungu, majina yangu na watu wa nyumba yangu, siku hii ya leo lazima ibarikiwe.
Ninavunja laana kwa majina yangu na kwa majina ya watu wa nyumba yangu.
Navunja laana kwa majina yangu na kwa majina ya watu wa nyumba yangu.
Maagano yote ambayo niliweka bila kujua, maagano ya maneno ya mdomo wangu, ninavunja siku hii ya leo katika jina la Yesu.
Maagano yote ambayo niliweka bila kujua, maagano ya maneno ya mdomo wangu ninavunja siku hii ya leo katika jina la Yesu.
Maagano yote niliyoweka na marafiki wabaya, siku hii ya leo yote ninaibomoa, yote ninaiharibu, yote ninaivunja.
Maagano yote niliyoweka na marafiki wabaya, siku hii ya leo yote ninaibomoa, yote ninaiharibu, yote ninaivunja.
Kila misingi ambayo imekamata ile maagano nimekuja kuibomoa, nimekuja kuiharibu katika jina la Yesu.
Kila misingi ambayo imekamata ile maagano nimekuja kuibomoa, nimekuja kuiharibu katika jina la Yesu.
Kila maagano katika ndoto zangu kutoka siku hii ya leo, maagano yote na majini, maagano na wachawi kutoka siku hii ya leo, maagano katika anga ambayo inanena kinyume na maendeleo yangu, ninaiharibu siku hii ya leo katika jina la Yesu.
Kila maagano katika ndoto zangu toka siku hii ya leo, maagano yote na majini, maagano na wachawi toka siku hii ya leo, maagano katika anga ambayo inanena kinyume na maendeleo yangu ninaiharibu siku hii ya leo katika jina la Yesu.
Ninakuja kutoka, nimetoka kwa madhabahu, nimetoka kwa maagano, nimetoka kwa misingi yote ambayo iliwekwa kinyume na maisha yangu.
Nimekuja kutoka, nimetoka kwa madhabahu, nimetoka kwa maagano, nimetoka kwa misingi yote ambayo ilikuwa kinyume na maisha yangu.
Kila neno ambalo limesimama kama wingu kinyume na maisha yangu, kutoka leo ninaondoa maneno yote yaliyosimamishwa mbele yangu, maagano yote yaliyosimama kama milima kuzuia nisiweze kuwa na maendeleo, kutoka siku hii ya leo ninakuja kuvunja, ninakuja kuharibu, ninakuja kuondoa katika jina la Yesu.
Kila neno ambalo limesimama kama wingu kinyume na maisha yangu, toka leo ninaondoa maneno yote yaliyosimamishwa mbele yangu, maagano yote yaliyosimama kama milima kuzuia nisiweze kuwa na maendeleo, toka siku hii ya leo nimekuja kuvunja, nimekuja kuharibu, nimekuja kuondoa katika jina la Yesu.
Kila maagano katika ukoo wangu ambayo imesimamishwa kinyume na maisha yangu na watu wa nyumba yangu, ninavunja leo, ninaharibu leo, ninaiondoa leo katika jina la Yesu.
Kila maagano katika ukoo wangu ambayo imesimamishwa kinyume na maisha yangu na watu wa nyumba yangu, ninavunja leo, ninaharibu leo, ninaiondoa leo katika jina la Yesu.
Ninatoa majina yangu kwa madhabahu yote mbaya, ninatoa majina yangu kwa madhabahu yote mbaya, pahali ambapo nimeandikwa, kutoka siku hii ya leo ninafuta majina yangu kutoka kwa yale madhabahu katika jina la Yesu Kristo.
Ninatoa majina yangu kwa madhabahu yote mbaya, natoa majina yangu kwa madhabahu yote mbaya, mahali ambapo nimeandikwa, toka siku hii ya leo nafuta majina yangu kutoka kwa yale madhabahu katika jina la Yesu Kristo.
Kila maagano ambayo imewekwa kinyume na mwaka wangu, kinyume na mwezi wangu, kinyume na siku zangu, kutoka siku hii ya leo ninaibomoa yote, ninaiharibu yote, ninaivunja yote katika jina la Yesu.
Kila maagano ambayo imewekwa kinyume na mwaka wangu, kinyume na mwezi wangu, kinyume na siku zangu, toka siku hii ya leo nimeibomoa yote, nimeiharibu yote, nimeivunja yote katika jina la Yesu.
Mwaka huu ni mwaka wangu wa kubarikiwa.
Mwaka huu ni mwaka wangu wa kubarikiwa.
Mwezi huu ni mwezi wangu wa kubarikiwa.
Mwezi huu ni mwezi wangu wa kubarikiwa.
Siku hii ya leo ni siku yangu ya kubarikiwa.
Siku hii ya leo ni siku yangu ya kubarikiwa.
Vifungo zote ambazo zimenikamata na kukamata utawala wangu kutoka siku hii ya leo zinavunjika zote, zinaharibika zote, zinaniachilia zote katika jina la Yesu.
Vifungo zote ambazo zimenikamata na kukamata utawala wangu toka siku hii ya leo zinavunjika zote, zinaharibika zote, zitaniachilia zote katika jina la Yesu.
Wachawi wote walioweka majina yangu kwa madhabahu yao, maagano yao, kutoka siku hii ya leo ninatoa majina yangu kwa madhabahu yao katika jina la Yesu.
Wachawi wote walioweka majina yangu kwa madhabahu yao, maagano yao, toka siku hii ya leo ninatoa majina yangu kwa madhabahu yao katika jina la Yesu.
Kila vifungo ambazo niliwekewa nisiweze kuwa na maono makubwa.
Kila vifungo ambapo niliwekewa nisiweze kuwa na maono makubwa.
Kutoka siku hii ya leo, maono yangu yanarejeshwa, maisha yangu yanarejeshwa.
Toka siku hii ya leo, maono yangu yanarejeshwa, maisha yangu yanarejeshwa.
Waizi wa nyota waliosimama kuiba baraka zangu kutoka siku hii ya leo, waachilie sasa, waachilie sasa, waachilie sasa, waachilie sasa, waachilie sasa, waachilie, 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 waachilie katika jina la Yesu.
Waizi wa nyota waliosimama kuiba baraka zangu toka siku hii ya leo, waachilie sasa, waachilie sasa, waachilie sasa, waachilie sasa, waachilie sasa, waachilie, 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 waachilie katika jina la Yesu.
Siku hii ya leo, madhabahu yote mbaya iliyosimamishwa kinyume na maisha yangu naiteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo.
Siku hii ya leo, madhabahu yote mbaya iliyosimamishwa kinyume na maisha yangu naiteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo.
Nyungu za wachawi, vioo za wachawi ambazo wanatumia kutawala maisha yangu ninazivunja sasa, ninaziharibu sasa, ninazivunja sasa, ninaziharibu sasa katika jina la Yesu.
Nyungu za wachawi, vioo za wachawi ambazo wanatumia kupora maisha yangu ninavunja zote, ninaziharibu sasa, ninazivunja sasa, ninaziharibu sasa katika jina la Yesu.
Kila maagano na magonjwa ninaharibu yote katika jina la Yesu.
Kila maagano na magonjwa ninaharibu yote katika jina la Yesu.
Kila maagano na roho za magonjwa kutoka siku hii ya leo ninatoka kwa ile maagano katika jina la Yesu.
Kila maagano na roho za magonjwa toka siku hii ya leo ninatoka kwa ile maagano katika jina la Yesu.
Maagano yote na ufukara na umaskini ninavunja, ninaharibu, ninaondoa katika jina la Yesu.
Maagano yote na ufukara na umasikini ninavunja, ninaharibu, ninaondoa katika jina la Yesu.
Waizi wa nyota walioshika nyota yangu wakashika baraka zangu, siku hii ya leo ni lazima waamke, ni lazima waondoke wote, yeyote yule aliyeketi katika kiti changu cha baraka kutoka siku hii ya leo ni lazima wahame, ni lazima ahame, ni lazima waondoke, ni lazima waachilie chochote ambacho wamekamata, waachilie sasa.
Waizi wa nyota walioshika nyota yangu wakashika baraka zangu siku hii ya leo lazima waamke, lazima waondoke wote, yeyote yule aliyeketi katika kiti changu cha baraka toka siku hii ya leo lazima ahame, lazima wahame, lazima waondoke, lazima waachilie chochote ambacho wamekamata, waachilie sasa.
Mikono yao ninaiachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto kwa madhabahu yao katika jina la Yesu.
Mikono yao nimeiachilia moto, nimeachilia moto, ninaachilia moto kwa madhabahu yao katika jina la Yesu.
Kila pahali
Kila pahali
ambapo nimepitia tangu kuzaliwa kwangu, nikakamata laana kutoka siku hii ya leo, laana zote zinavunjika, utawala wote kinyume na maisha yangu unavunjika, kila maagano katika udongo kinyume na maisha yangu ninavunja sasa, ninavunja sasa, ninavunja sasa, ninavunja sasa, ninavunja sasa, ninavunja sasa, Ninanena damu ya Yesu Kristo juu ya maisha yangu, juu ya njia zangu, juu ya mienendo yangu, juu ya kazi yangu, katika jina la Yesu.
ambapo nimepitia tangu kuzaliwa kwangu, nikakamata laana toka siku hii ya leo, laana zote zinavunjika, utawala wote kinyume na maisha yangu unavunjika, kila maagano katika udongo kinyume na maisha yangu ninavunja sasa, ninavunja sasa, ninavunja sasa, ninavunja sasa, ninavunja sasa, ninavunja sasa. Ninanena damu ya Yesu Kristo juu ya maisha yangu, juu ya njia zangu, juu ya mienendo yangu, juu ya kazi yangu, katika jina la Yesu.
Yeyote yule aliyekamata biashara zangu kutoka siku hii ya leo ni lazima aachilie.
Yeyote yule aliyekamata biashara zangu toka siku hii ya leo lazima aachilie.
Aliyekamata biashara zangu kutoka leo, achilia sasa, vunjika sasa, Kila maagano walioweka kutawala vitu zangu, yote ivunjike, yote iharibike, yote iondoke, yote iondoke, Waachilie sasa, waachilie sasa, waachilie sasa, waachilie sasa, waachilie baraka yangu, waachilie nyumba yangu, waachilie gari yangu, waachilie biashara yangu, waachilie watoto wangu, waachilie wewe, waachilie wewe mchawi, waachilie wewe mganga, waachilie wewe nabii, waachilie wewe mizimu, kila roho za mizimu ambazo zimeinuka kutawala maisha yangu, vunjika sasa, achilia sasa, ondoka sasa, achilia sasa, vunjika sasa, achilia sasa, achilia sasa, Wewe madhabahu ya mauti, madhabahu ya vifo katika familia, kutoka leo unaondoka, kila kifo, maagano na kifo, yote ivunjike, yote iondoke, yote ivunjike, yote iachilie.
Aliyekamata biashara zangu toka leo, achilia, vunjika. Kila maagano walioweka kutawala vitu zangu, yote ivunjike, yote iharibike, yote iondoke, yote iondoke. Waachilie sasa, waachilie sasa, waachilie sasa, waachilie sasa, waachilie baraka zangu, waachilie nyumba yangu, waachilie gari yangu, waachilie biashara yangu, waachilie watoto wangu, waachilie, waachilie wewe mchawi, achilia wewe mganga, achilia wewe nabii, achilia wewe mizimu, kila roho za mizimu ambazo zimeinuka kutawala maisha yangu, vunjika, achilia sasa, ondoka sasa, achilia sasa, vunjika sasa, achilia sasa, achilia sasa. Wewe madhabahu ya mauti, madhabahu ya vifo katika familia, toka leo unaondoka, kila kifo, maagano na kifo, yote ivunjike, yote iondoke, yote ivunjike, yote iachilie.
Fire is on you, fire is on you, fire is on you, fire is on you, fire is on you.
Fire, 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 fire.
Kila maagano na kaburi, majina yangu pahali ambapo imeandikwa katika kaburi, kutoka leo ninatoa majina yangu kwa kaburi, ninatoa biashara zangu kutoka kwa kaburi, ninatoa nyumba zangu kutoka kwa kaburi, ninatoa fedha zangu kutoka kwa kaburi, katika jina la Yesu.
Kila maagano na kaburi, majina yangu mahali ambapo imeandikwa katika kaburi, toka leo natoa majina yangu kwa kaburi, natoa biashara zangu kwa kaburi, natoa nyumba zangu kutoka kwa kaburi, natoa fedha zangu kutoka kwa kaburi, katika jina la Yesu.
Miguu yangu ni lazima ibarikiwe.
Miguu yangu lazima ibarikiwe.
Kila pahali ambapo nitaenda mimi nitabarikiwa.
Kila mahali ambapo nitaenda, mimi nitabarikiwa.
Kila laana Za miguu.
Kila Za miguu.
Vunjika sasa.
Vunjika.
Zivunjike sasa.
Vunjike sasa.
Zivunjike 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 sasa.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Magonjwa yote.
Magonjwa yote.
Yaliyo na majina.
Yaliyo na majina.
Na yasiyo na majina.
Na yasiyo na majina.
Kutoka leo.
Toka leo.
Yote inavunjika.
Yote inavunjika.
Kila magonjwa.
Kila magonjwa.
Magonjwa ya tumbo.
Magonjwa ya tumbo.
Magonjwa ya macho.
Magonjwa ya macho.
Magonjwa ya kichwa.
Magonjwa ya kichwa.
Magonjwa ya akili.
Magonjwa ya akili.
Magonjwa ya miguu.
Magonjwa ya miguu.
Magonjwa ya mgongo.
Magonjwa ya migongo.
Magonjwa ya maini.
Magonjwa ya maini.
Magonjwa ya damu.
Magonjwa ya damu.
Yote ivunjike.
Leo ivunjike.
Yote iharibike.
Yote iharibike.
Yote iharibike.
Yote iharibike.
Yote iachilie.
Yote iachilie.
Achilia sasa.
Achilia sasa.
Wewe roho ya magonjwa.
Wewe roho ya magonjwa.
Vunjika sasa.
Vunjika.
Vunjika sasa.
Vunjika.
Ondoka sasa.
Ondoka sasa.
Mapepo yote.
Mapepo yote Yaliyosimama.
Yaliyosimama. Na kukamata baraka zangu.
Na kukamata baraka zangu.
Kutoka siku hii ya leo.
Toka siku hii ya leo.
Achilia.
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 Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kila madhabahu mbaya.
Kila madhabahu mbaya.
Yote ivunjike.
Yote ivunjike.
Yote iachilie.
Yote iachilie.
Yote iondoke.
Yote iondoke.
Yote ivunjike.
Yote ivunjike.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mungu wa hii madhabahu hakuna kitu hawezi. Huyu ni yule Mungu mwenye alikuwa tangu zamani, muumba wa dunia na mbingu, muumba wa vyote, yule mwenye alituma mwana wake Yesu Kristo akuja hapa ulimwenguni na akakufa msalabani kwa sababu ya dhambi zangu ambazo shetani anatumia kama mlango wa kutesa watu, kwa sababu ya dhambi zako, kwa sababu ya dhambi za wazazi wangu. Kwa hivyo siku hii ya leo, hiyo madhabahu tunaiangusha katika jina la Yesu Kristo. Huyo Mungu ndiye tunaamini. He has the final word. Bwana Yesu asifiwe. Mapepo hayatasema vile tutaishi. Wachawi hawana ruhusa na hawana nguvu ya kusema vile tutaishi, na waganga hawafai kuwa ndio wana determine our future and our destiny. Ati wachawi ndio watasema ile siku utakufa. Wachawi ndio wanasema ile siku utatajirika, na hawawezi kusema utajirike, wanasema uishe. Kwa hivyo siku hii ya leo, kama ndio wanatawala maisha yako, kama kuna mtu pahali fulani anakucontrol kama ka remote, anatumia remote control kutawala maisha yako, hiyo maagano yote tunaiweka chini. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ndiye atakuwa anatawala njia zako, na neno la Mungu ndio litakuwa linanena what is supposed to happen in your life and in your destiny. Hatutaacha maisha yetu kwa mikono ya watu wenye hawana huruma. Hatutaacha maisha yetu kwa mikono ya wachawi. Hatutaacha maisha yetu kwa mikono ya manabii wa uongo. Lakini siku hii ya leo tunaacha maisha yetu kwa Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo we are surrendering to the Most High God. Na ninajua wakati ambapo ulikuwa unajipanga ama unafanya mipango ya kuja, Mungu alikugojea. So I want you to know that you are not here by mistake. Haujakuja hapa kwa makosa. This is a divine connection, divine meeting. Wewe ulipanga kuja, lakini ni Mungu alikuongoza kuja. Kwa hivyo chochote ambacho ulikuja kuchukua kutoka katika madhabahu ya Bwana unakipata siku hii ya leo katika jina la Yesu Kristo. Usipungukiwe na imani ukiwa katika madhabahu ya Bwana, kwa sababu hapa hatudili na watu. We are not dealing with Kamau. You know Kamau can cheat. He can lie because he is a human. Lakini Mungu mwenye tunaabudu ni Mungu mwenye hawezi kudanganya. Na yeye huwa anatembea kulingana na vile aliweka neno lake. Kwa hivyo Mungu akiona neno lake liko pale atalifuata. Akiona neno lake liko pale atalifuata, kwa sababu Mungu hata yeye mwenyewe he cannot come against his word. Kwa sababu akikuja kinyume na neno ambalo alisema atasemekana ni muongo. When you come against your own word, you are a liar. Because yesterday you said this one and today you are saying another thing. But the God that we serve is a God who cannot change the word that he spoke. Kwa hivyo kila kitu ambacho alisema tangu mwanzo, hicho ndio anasimama nacho, kwa sababu huo ndio uhakika na ndio ukweli wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku hii ya leo, wewe it does not matter umeumia siku ngapi. It does not matter umekuwa na hiyo shida miaka mingapi. Lakini Mungu mwenye anajua hiyo shida yako ni lazima aiondoe siku hii ya leo. Anakuja kuiharibu mipango ya shetani.
Anakuja kuiondoa mitego yote. Anakuja kukutoa kwa vifungo na maagano yote mbaya. Kwa hivyo sasa ninakupatia nafasi, wewe mwenye ulikuwa umesema unataka kuja kuvunja madhabahu, kuja mbele. If you came here purposely with one aim to destroy the altars, either in your family, any kind of altars, come forward. Kuja mbele. Na wewe mwenye uko na sadaka yako, kuja. Wale wa madhabahu utashika dhabihu yako hivi. Hiyo dhabihu tutakuombea, na ninajua Mungu anakuja kukutana na maisha yako siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. The only thing that we fight when we come before the Lord is the spirit of unbelief. Bwana Yesu asifiwe. Kukosa imani, kukosa kuamini. Kwa sababu tunaambiwa imani yetu ndio kitu ambacho Mungu anatumia kuingia katika maisha yetu. So the corridor that God is going to use to come into your life is your faith. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie Bwana Yesu, siku hii ya leo nimekuja kwa madhabahu yako, kwa sababu mimi najua nguvu zangu haziwezi kunitoa kwa matatizo ambayo imesimama kinyume na maisha yangu.
Bwana Yesu, siku hii ya leo nimekuja kwa madhabahu yako, kwa sababu ninajua nguvu zangu haziwezi kunitoa kwa matatizo ambayo imesimama kinyume na maisha yangu.
Ninaomba ewe Bwana, wewe kwa sababu ni wa rehema mingi, wewe ni wa huruma mingi, siku hii ya leo unihurumie, unihurumie Bwana.
Naomba ewe Bwana, wewe kwa sababu ni wa rehema mingi, wewe ni wa huruma nyingi, siku hii ya leo unihurumie, unihurumie Bwana.
Kutoka siku hii ya leo, shida zozote zile ambazo zimesimamishwa kinyume na maisha yangu uniondolee katika jina la Yesu.
Siku hii ya leo shida zozote zile ambazo zimesimamishwa juu ya maisha yangu uniondolee katika jina la Yesu.
Watu wengine wanapopokea baraka, wanapopokea muujiza, hata mimi nisibaki nyuma.
Watu wengine wanapopokea baraka, wanapopokea muujiza, hata mimi nisibaki nyuma.
Ninataka hata mimi nipokee muujiza wangu, nipokee neema, nipokee baraka, milango yangu ifunguke, njia zangu zifunguke, utawala wote niliyowekewa nisiweze kuwa na maendeleo, uweze kuniondolea.
Nataka hata mimi nipokee muujiza wangu, nipokee neema, nipokee baraka, milango yangu ifunguke, njia zangu zifunguke, utawala wote niliowekewa nisiweze kuwa na maendeleo uweze kuniondolea.
Ewe Bwana wa majeshi, ninaomba Roho wako Mtakatifu ashuke juu ya maisha yangu, apigane na wale wote ambao wanapigana nami, apigane na ngome zote ambazo zinapigana na maisha yangu katika jina la Yesu.
Ewe Bwana wa majeshi, naomba Roho wako Mtakatifu ashuke juu ya maisha yangu, apigane na wale wote ambao wanapigana nami, apigane na ngome zote ambazo zinapigana na maisha yangu katika jina la Yesu.
Na siku hii ya leo nina imani ewe Bwana kuwa unakuja kunikomboa, kuwa unakuja kunitoa, kuwa unakuja kunifungua.
Na siku hii ya leo nina imani ewe Bwana kuwa umekuja kunikomboa, kuwa umekuja kunitoa, kuwa umekuja kunifungua.
Vifungo zote na mateso yote yaliyowekwa juu ya maisha yangu ivunjike na iniachilie katika jina la Yesu Kristo.
Vifungo zote na mateso yote yaliyowekwa juu ya maisha yangu ivunjike na iniachilie katika jina la Yesu Kristo.
Ninaomba ewe Bwana, siku hii ya leo ikawe siku yangu ya muujiza, ikawe siku yangu ya kukutana na wewe, ikawe siku yangu ya kufutwa machozi katika jina la Yesu.
Naomba ewe Bwana, siku hii ya leo ikawe siku yangu ya muujiza, ikawe siku yangu ya kukutana na wewe, ikawe siku yangu ya kufutwa machozi katika jina la Yesu.
Amen. Unaweza kuweka mikono chini sasa.
Amen.
Sema, Bwana Yesu, siku hii ya leo ninapigana na wale wote ambao wanapigana na maisha yangu.
Bwana Yesu, siku hii ya leo ninapigana na wale wote ambao wanapigana na maisha yangu, ninang'ang'ana na wale wote ambao wanang'ang'ana na maisha yangu.
Ninang'ang'ana na wale wote ambao wanang'ang'ana na maisha yangu. Ninaondoa utawala wote walioweka juu ya maisha yangu.
Naondoa utawala wote walioweka juu ya maisha yangu.
Ninaondoa aibu, ninaondoa umaskini, laana zote walioniwekea ninaziondoa leo katika jina la Yesu.
Naondoa aibu, naondoa umaskini, laana zote ambazo wameniwekea ninaziondoa leo katika jina la Yesu.
Ninaomba ewe Bwana, milango yangu ikafunguke, njia zangu zikafunguke, watu wa nyumba yangu wakaonekaniwe katika jina la Yesu.
Naomba ewe Bwana, milango yangu ikafunguke, njia zangu zikafunguke, watu wa nyumba yangu wakaonekana katika jina la Yesu.
Wale ambao wanafaa kunikumbuka siku hii ya leo, ninaomba uwaguze waweze kunikumbuka katika jina la Yesu.
Wale ambao wanafaa kunikumbuka siku hii ya leo, naomba uamshe waweze kunikumbuka katika jina la Yesu.
Laana zozote zile, maagano yote yale yaliyowekwa kinyume na kazi yangu, mikono yangu na njia zangu zote ivunjike sasa, iachilie sasa, iachilie sasa, iachilie sasa, iachilie sasa katika jina la Yesu.
Laana zozote zile, maagano yote yale yaliyoweka kinyume na kazi yangu, mikono yangu na njia zangu zote ivunjike sasa, iachilie sasa, niachilie sasa, niachilie sasa, niachilie sasa katika jina la Yesu.
Na wachawi wote wa hatima yangu waniachilie sasa, waniachilie, waniachilie, waniachilie katika jina la Yesu.
Wachawi wote wa hatima yangu waniachilie, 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 waniachilie katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.